Alaikum wa Tanzania. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama mpaka siku hii ya press, na pia vile vile nishukuru kampuni yangu Mafia Boxing Promotion kwa maandalizi ambayo wamenifanyia na mpaka sasa kuwa katika hali hii. Nachotaka kuambia tu mashabiki zangu, siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, kutakuwa na pambano la aina yake, na main card itakuwa ni mimi mwenyewe dhidi ya bondia kutoka Thailand, na wenzangu pia watacheza na bondia kutoka nchi tofauti tofauti ikiwemo South Africa, ikiwemo Kenya, ikiwemo Malawi. Kwa hiyo pambano litakuwa ni la aina yake, na mimi mwenyewe naamini kuwa maandalizi tuliofanya ni makubwa sana.
Tunafahamu mabondia wa Thailand ni mabondia wagumu, hususan ukanda huu, wameshawahi kuja hapa nyumbani, wapo waliocheza na Ibra Prime Classic. Umejiandaje kucheza na mabondia ambao wenye asili ya ugumu hususan kutokea kule, maana nao wana mimwili mdogo kama wewe?
Ndio. Unajua siku zote kwenye ngumi ni mazoezi. Kwa hiyo naamini vilivyokuwepo hapa Thailand huenda ikawa vya hapa vipo zaidi kuliko vya Thailand. Kwa hiyo maandalizi ya ngumi ni vifaa tu. Kwa hiyo mimi naamini tu ushindi upo, kila bondia ni mgumu tu, inatokea tu na maandalizi tu ambayo anaofanya kwa ajili ya pambano. Kwa hiyo mimi mwenyewe naamini nimejiandaa vizuri, nimefanya mazoezi magumu ya kutosha.
Wewe ndio unabeba pambano halisi la The One. Kuna pressure yoyote kuelekea katika pambano kubwa ambalo lina jina kubwa zaidi?
Siku zote ili ufanye vizuri lazima kuwa na pressure. Huwezi ukawa huna pressure. Usipokuwa na pressure huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo pressure ya game ipo katika mchezo wowote, katika kitu chochote lazima pressure iwepo. Kwa hiyo pressure ya game ipo, na ili uweze kufanya vizuri lazima pressure iwepo.
Baadhi ya mabondia wanakutazama kama ndio top ambaye unakuja kuchukua falme zao ambazo wamezitengeneza.
Ndio.
Kuna kuongezea ugumu wa namna yoyote kutoka kwa hao matop wako pale ambao wanaona huyu dogo mbona kama anataka kuchukua nafasi zetu hapa?
Hainiongezei ugumu kwa sababu unajua kila mtu ana jitihada zake, na jitihada zako ndo zitakapokuweka sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi na jitihada zangu natarajia kufika sehemu fulani. Yeah.
Sawa. Ibra Mafia, the way unavyozungumza, the way jinsi mtu unavyomtazama, anakuona ni mtu ambaye labda vile kama anaogopa pambano.
Naam.
Binafsi nitamani nifahamu kwamba umeshamkagua mpinzani wako ni mtu wa design gani?
Mpinzani wangu nimeshamkagua vizuri tu, si mbaya, na pia vile vile ni mzoefu, ila na mimi pia ni chipukizi, kwa hiyo nimefanya maandalizi ya kutosha. Yeah, kwa nina uhakika wa ushindi. Hofu ya game ipo, lakini uhakika wa ushindi ninao. Sababu huwezi kufanya kitu kizuri bila kuwa na hofu.
Pambano hilo ni salamu kwa yoyote?
Kivipi yani?
Yaani ile pambano unaenda kucheza na The One ni salamu kwamba unawatumia salamu watu, jamani, Ibra yuko hapa, hatutaki maneno mengi ya taarabu taarabu.
Ya, nawaletea tu kitu kizuri mashabiki zangu na wapenzi wa ngumi. Ndio.
Ibra Mafia, kama atakuwa na kumbukumbu sahihi, pambano la mwisho ulicheza na Savera ukapigana kwa mechi za kimataifa, kwa maana mabondia ambao watoki Tanzania.
Naam. Ndio.
Bila shaka hakuna bondia mwingine ambaye ulikutana naye hapa katikati, kwa maana mapambano ya nje mfululizo. Umejipangaje sasa kuhakikisha ile pambano ambalo litakuja likutengeneze kuwa mkubwa zaidi, hasa kufanya kitu kikubwa?
Unajua kitu kitamu huliwa kwa hamu. Kwa hiyo na mimi nimekuwa kimya kwa muda mrefu kwa sababu ya kujipanga na fight za kimataifa, lakini hatimaye tarehe 10 tusha confirm pambano la kimataifa litakuwepo na kutakuwa na burudani aina yake.
Wewe una muda wa kupigana na bondia wa nani?
Muda huo ninao ikiwa na faida kwangu.
Uzito ambao unapigana kwa hapa ni kama kina Tony Rashid na
Oscar.
Oscar Richard ambao unapigana nao hapa, lakini hatujaona pambano kama hilo likaandaliwa ambalo.
Ndio.
Na ule utamu sasa inakuwaje kati ya miamba miwili hii?
Na ndio maana pia nilitangulia kusema kuwa bondia atakayekuwa na faida na mimi ikiwa ni wa Tanzania nitaweza kucheza naye, sababu sipigani fight za nani mkali, afu yani wewe una nyota moja mimi na nyota tatu, yani nije tupigane ili tuonyeshane. Mimi naangalia kule, siangalii hapa. Hivyo ya.
Sawa. Sawa, Ibra tumeshamaliza switch hadi katika pambano la The One, na tumsikilize ana nini la kuzungumza na Watanzania na wapenda boxing. Chino, karibu kuzungumza na mashabiki zako na Watanzania kwa ujumla.
Naam. Dai bwana, habarini za muda huu ndugu zangu, mashabiki wa boxing na wapenzi wa mchezo wa ngumi. Napenda kuwasalimia kwa wenyewe wanasema kwa jina la Muungano au sio, kazi endelee. Naamini kazi basi inaendelea kweli. Pia ningependa kuwashukuru promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kunipa opportunity kwa mara nyingine tena naenda kuonekana Magomeni hapo tarehe 10 siku ya Jumamosi. Nachoweza kuambia tu Watanzania kwamba mimi niko fiti, niko sawa. Yaani sijui nizungumze vipi. Yaani ni wa moto vibaya sana. Yaani kwamba kwa fitness nilokuwa nayo, kwa vipengele nilivyokutana navyo kwenye hii fight, na wish fight iwe hata kesho, sababu niko fiti mbaya, nimeumia, nimeteseka sana kwa ajili ya hii fight. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa ajili ya fight hata kesho. Niko sawa.
Mpinzani wako anatokea taifa gani?
Mpinzani wangu anatokea nchi jirani hapa South Africa.
Mabondia wa South wanakuja sana hapa na of course ni mabondia wazuri.
Yeah.
Mara ya mwisho bwana mkubwa Asenele alitangaza jina lake hapa.
Kweli.
Kuna salamu yoyote utaitumia kumtumia bwana mkubwa Asenele kwamba wewe huku sio kila mmoja ukija yeye kuna kitonga cha kuteleza?
Hapana, sio salamu, kwa sababu kama ni salamu nishazipeleka, kwa sababu nishawahi kumpiga bingwa WBF pale pale South Africa nyumbani kwao. Kwa hiyo kwamba wanachokuja kufanya wao, mimi pia nishawahi kukifanya nchini kwao. Yeah.
Wewe moja kati ya mabondia wengi wa Tanzania wanatamani kucheza na wewe. Na kuna wengine wanasema unakimbia kimbia Bongo Kibabu. Tumia fursa hii baada ya tarehe hiyo 10 kwenye The One kuwatumia salamu wale ambao wanakuhitaji.
Swala la kukimbia kimbia sio kweli, kwa sababu niliwahi kuongea before hata kwenye vyombo vya habari ya kwamba management yangu Mafia Boxing Promotion haina kona kona, imenyoka, kwamba yoyote anayehitaji, niliwaambia milango iko wazi. Kwa hiyo anahitaji fight anakuja tukaongea na management, uongozi upo, kuja kuonana na uongozi wa Mafia Boxing Promotion, wakiafiki fight wakiichukua. Mimi kazi yangu mimi ni kupigana, ndo kazi nilochagua. Kwa kazi yangu mimi ni kupigana, kwamba hakuna mtu akusema kwamba kuna bondia sio anakimbiwa, hakuna bondia anayemkimbia Tanzania. Kwa atakayeona bwana mimi namhitaji Said Chino, waje waonane na uongozi wa Mafia Boxing Promotion, mimi nipo, mimi nitafanya kazi.
Wewe uchagui bondia kama wale wengine.
Sichagui bondia, mimi ni wenyewe wananiita bulldog, mbwa mkali, mnyororo mbovu. Afu mnyororo wenyewe uko danger kwamba muda wote umeshikiliwa unaweza kukatika. Kwa hiyo utakapokatika, atakapoambiwa ng'ata, basi mimi nang'ata. Kwa hiyo atakayejisikia yoyote yeye aje tu. Mafia Boxing Promotion wakae mezani, wakiafikiana sisi tunafanya kazi.
Bado unamtamani Ibra?
Nani?
Unamtamani Ibra bado?
Siwezi kusema namtamani kwa sababu hii ni michezo na hii ni boxing. Unajua sisi hatupigani labda kwa sababu Ibra, yani naweza kusema mimi na Ibra ni washikaji before, yani kabla hata tujacheza fight. Lakini ni michezo, ila ikitokea mashabiki wakituhitaji tena kwenye ringi tunaweza tukapigana kwa sababu hii ni sports, sio vita wala sio ugomvi. Ndio maana hata sasa hivi na uwezo wa kumpigia simu Ibra vipi, tukapiga story fresh, kwa sababu sio vita, ni michezo. Ila tukiwa kazini pale hakuna ujamaa, kila mtu anaangalia life.
Na Chino, nakumbuka pambano la mwisho ambalo mimi nalikumbuka, labda utanikumbusha kama kuna pambano lingine, ni la dhidi ya Ibra, na ni pambano ambalo lilikutambulisha kwa kiwango kikubwa sana, na kupitia ile pambano kuelekea pambano lingine, unaweza ukawaambia nini Watanzania, kwa sababu ishakupeleka juu, watu wanasubiri sasa ufanye kingine kitu kingine kikubwa.
Mimi ninachoweza kuambia Tanzania tu kwamba nimerudi kivingine. Yaani nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu mwanzo tulikuwa local, sasa hivi tunakuwa international. Mwanzo tulikuwa local, tunafanya mazoezi kwenye mchanga, tunapiga mabegi ambayo tunajaza michanga, ila sasa hivi kama unavyoona kwamba niko Mafia Boxing Promotion TMT ya Bongo, Bulldog nipo hapa. Kwa hiyo kazi ipo.
Mpinzani wako umepata nafasi ya kumuona Msosi?
Ya mpinzani wangu nimepata nafasi ya kumuona, ni bondia mzuri, bondia mzoefu, kacheza fight nyingi. Mimi binafsi namheshimu.
Mimi binafsi namheshimu, naenda kucheza fight ambayo najua kabisa naenda kucheza fight. Siendi kupiga, naenda kucheza fight. Najua kabisa one of the best fight in my life. Tarehe 10.
Kama nitakuwa niko sawa, nilisema mwanzo wa South ni mmoja wa mabondia ambao tunawazoea sana wakiwa wanakuja hapa.
Yeah.
Kuelekea pambano hili, unaamini ni sehemu ya kumtoa Chino sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine kama atafanikiwa kushinda ile pambano?
Yes, of course. Ni moja ya opportunity kubwa sana wamenipa promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion. Kama nitashinda hii fight itanivusha sehemu pakubwa sana.
Sawa, zungumza na mashabiki zako.
Anachoweza kuambia tu mashabiki zangu, wana Mbezi, wana Dar es Salaam, walikuwepo ndani ya nchi na nje ya nchi. E bwana, kijana yenu Said Bulldog Chino, mnipokee, mniombee sana dua. Tarehe 10 naenda kuiwakilisha. Hii sio dabi kusema kwamba kuna utimu, kusema labda huyu anatokea Mabibo, huyu anatokea wapi. Hapana, hapa sasa hivi tunazungumzia utaifa, kwamba ni taifa la Tanzania na taifa la South Africa. Yaani utakaponiombea dua baya kwamba Said Chino nipoteze fight, basi jua kabisa umeiombea Tanzania ipoteze, au sio? Kwa hiyo sasa hivi tunaweka ule udabi dabi tunaweka pembeni, tuangalie hii hapa, tunazima zote tunawasha hii hapa ya tarehe 10, the one. Eh bwana, usikose shabiki wangu.